Hii ni maagano matakatifu Mungu wa Israeli. Tulizaliwa yakiwa tukawekwa na hata tuliweka jana, leo tunataka kuweka. Nyakunga didimo ni mwana wa Nyasaye. Watu wasiomcha Mungu wataona ndugu amevaa maagano, waanze kuwaza na kuwazua na muulize haya ni gani? Ni mbona umeenda huko? Najua ni mipango ya shetani. Na kandamiza misingi ya waliokufa na walio hai katika jamii yao ambao hawakumcha Mungu. Wataona amevaa maagano, amekubali kumtumikia Mungu. Wasimame na mambo tofauti, wasimame na vitisho tofauti, wasimame na uadui tofauti. Nami nakataa katika Yesu. Roho wa Mungu anakuwa anapenda kanisa, tumuweke maagano iwe ni ngumu. Anapotoka kwa nyumba anaibebea kwa mfuko. Najua ni aibu, najua ni mipango ya shetani, najua ni misingi za waliokufa watakaoinuka kinyume na kandamiza madhabahu ya waliokufa na walio hai kuinuka kinyume dhidi ya maisha ya ndugu katika jina la Yesu. Nakemea, nakemea na niuliza, mnanifukuza niende wapi? Huyu ni mtoto wangu, huyu ni mjukuu wangu, huyu ni ango wangu, huyu ni mtoto wangu. Anyangani ni demon, mwana wa Nyasaye, yama kana mroho. Mwama kukae. Nasoma andiko. Kitabu ni Ufunuo wa Yohana, mlango ni wa 3, mstari mdogo ni wa 8. Na yajua matendo yako. Tazama, tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi nao sio, bali wasemao uongo. Tazama, tazama, nitawafanya wote kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Bwana abariki andiko.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, Biblia inasema Mungu amefungua mlango mbele yako, amekupa mlango uliofunguliwa na hakuna aliye na mamlaka ya kuufunga. Unazo nguvu kidogo, unazo nguvu kidogo, sababu wanaoona wanaona wanazo nguvu kidogo. Maandiko inasema wanazo nguvu kidogo, lakini umelitunza neno lake. Anaenda kukupa ile kurubu ya mashetani wa Chidao na Wayahudi, bali sio wanapenda kusema mambo ya hila. Anaenda kukupa nguvu na mamlaka, wakuja wasujudu chini ya miguu yako, wajue ya kuwa Mungu anakupenda. Mungu atasimamisha nyumba yako, Mungu atalinda kazi ya mikono yako, Mungu atakupa watoto mpaka wajukuu mpaka na vitukuu.
Amen.
So wakati umevaa, watu hawatakupenda vile. Watu hawatakupenda. Hata sisi vile mnaona tunatembea nao tukiwa nao, watu wanatuongea sana. Si ni kweli? Watu wanatuongea sana.
Hata wewe utampenda.
Watu wanatupasa maneno zaidi. Na tunapopita nyuma yao wanatema mate. Lakini usikate tamaa, endelea mbele. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyu mtu baraka zake mbele za Bwana ni zaidi, zaidi ya zaidi.
Amen.
So usikubali kukombana. Najua mama anapenda kanisa na pia wewe unapenda kanisa. Na tuna majirani ambao kidogo nakaa nao, utaona wakiwa wakienda tofauti, wakiwa wapi, wakiwa wapi, hata kazini wakianza mzaa ya tofauti, kitenge tu. Ambia siku hizi mimi nimekuwa mzee wa dini.
Amen.
Sawa sawa. Nimekuwa mzee dini.
Kwa dini.
Niheshimuni tu, mnipe nafasi kidogo. Hiyo maneno saa hii nimeanza na kutumikia Mungu na itakuwa mzuri. Vaa maagano ukitoka kwa nyumba, omba, jitakaze, utakaze maagano, uvae maagano, ondoka kwa nyumba kama umevaa, na ukitoka kanisani pita tena, waenda moja kwa moja mpaka kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba omba, utoe, uweke chini. Sasa shughuli zingine kama ziko, si lazima ziko, utazifanya wakati ushatoka. Si ni kweli? Asante. Kama tuna muda naweza imba. Yes. Oh.
Sikukuu
Siku ile ya kuoshwa dhambi zangu, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi.
Ngoma iko sawa.
Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu,
Wakati unavalisha yeye, angalie hapa. Bila kuona nyuma. Wakati anavaa lazima tutazame. Uone iko sawa. Sawa sawa.
ananiongoza mimi. Sikukuu, sikukuu ya kuosha.
Jina la Yesu nikushukuru Mtakatifu watakatifu. Uliandaa leo na ukaandaa ndugu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumemweka maagano, utamlinda, utamtakaza, wewe ni Mungu. Vizuizi za wanadamu, Roho wa Mungu Yesu ondoa. Vita dhidi yake, Mungu wa rehema, Yesu ondoa. Takaza ndugu huyu, umlinde, umpe afya, umpe nguvu, wewe ni Mungu. Simama na kazi ya mikono yake, umtetee, ulinde mke wake, ulinde watoto wake, wewe ni Mungu. Mamlaka ya shetani kumwandama na maswali isiyoeleweka, Yesu ondoa. Tenda tu kama Mungu, uite Mungu. Siloliomba Yesu omba, kwa Yesu nimeomba. Asante, asante, asante sana. Asante. Tulia chini.